Akawataja Mtume kwamba kwa sasa hawapo, lakini watakuja baadaye. Wa kwanza, qaumun mahum siyatin, ni watu ambao wana mijeledi au fimbo, kaadhnabil bakari, kama mikia ya ng'ombe hivi. Mkia wa ng'ombe si unauona shinani kule mnene, lakini huku ukiendelea mwembamba kidogo. Kwa hiyo wako watu watakuja na design ya mbalimbali za adhabu, mojawapo ni hiyo. Yadhribuna biha nas, watakuwa wanawapiga wanadamu wenzao kwa fimbo. Yani watu wengine watawala wababe wanawahukumu watu kwa hukumu wanazotaka wenyewe za kuwadhalilisha. Uislamu hauzitambui, hauzikubali. Hao watakuwa ni watu wa motoni. Na watu wa namna ya pili, wanisaun, ni wanawake. Wanawake gani? Kasiyatun ariyatun, wanawake hao watakuja wamevaa nguo lakini bado wako utupu. Mtu ana nguo sita kavaa, lakini bado yuko uchi. Ana kufuli ndani, ana slide kavaa, ana sijui na hafu, ana na kanzu, gauni, anasema kavaa na buibui, kavaa sijui na hijabu, katia na kitambaa cha kichwa sijui na, lakini vyote hivyo havijamsitiri, bado yuko uchi. Na viatu mguuni kavaa, lakini bado yuko uchi. Kwa vipi? Ndiyo maana kama kavaa buibui, ilo buibui atakalokuagiza umnunulie bei yake ni shilingi 110,000. Lakini kama linawekwa hapo dirishani halikuzuii kuona hiyo miti huko nje iliyoko. Pamoja na kwamba kitambaa chenyewe cheusi kiwe cheusi, lakini hakikuzuii kuona upande wa pili, ni translucent. Hicho ndo atakachotaka yeye avae. Ile habari ya kumpa sijui sitara na nini, ambia hiyo mimi sielewi. Tunaenda na wakati babuwe. Utanidhalilisha mpaka lini? Maana mbio hukimbilia udhalilishaji, ukandamizaji, kunyimwa haki, ndo lugha zenyewe. Kwa hiyo kavaa ndani vitu vingine, halafu juu kavaa baibui, lakini hilo buibui juu linaonyesha mpaka umbile zima la huyu mwanamke mwenyewe. Ana miguu ya chupa ya bia, figa namba 8, shingo ya muanzi, na hichi na hichi, matiti yake saizi gani, kila kitu unaona kiko open. Na hiyo kanzu yenyewe ikivaliwa ile shingo paa na imeanza inakaribia kushuka kwenye bega huko, alafu mkono haina, akinyanyuka hapa panaonekana. Zile sehemu za vivutio attractions zote ndo anazi expose, wakati hikma ya yeye kuvaa azihifadhi. Kavaa nguo tena bei mbaya, mwenyewe unatikisa kichwa, sema huyu mama anataka vitu vya bei mbaya, lakini sasa tutafanyaje? Unakopa, madeni yachelewa kulipwa kwa sababu ya kukidhi haja ya nyumbani, lakini lazima utekeleze. Kavaa lakini bado yuko uchi. Halafu kasiyatun ariyatun, wamevaa nguo bado wako utupu. Mailatun mumilatun, wanakwenda kwa madaha ili kudraw attention za watu wengine. Uhuru una mipaka, kila mtu ana uhuru. Watu wa batili wanatetea uhuru na haki za wanawake,